Jeshi la polisi limesema kufuatia taarifa inayosambazwa katika mitandao ya kijamii ya kupotea kwa Vincent Peter Masawe, jeshi la polisi limependa kutoa ufafanuzi kulingana na ushahidi uliokusanywa kupitia kwa watu mbalimbali na kupitia kwa uchunguzi wa kisayansi uliokwisha fanyika hadi sasa. Taarifa iliyotolewa na David Misime, msemaji wa jeshi la polisi makao makuu ya polisi Tanzania, leo tarehe 15 mwezi wa 12 2024 inasema kama ifuatavyo: Ni kweli kwamba taarifa za kupotea kwa Vincent Peter Masawe zilifikishwa kituo cha polisi Kigamboni tarehe 19 mwezi wa 11 mwaka 2024 na mke wake, na upelelezi ulianza mara moja na kuthibitisha kuwa ni kweli alikuwa na harusi tarehe 16 mwezi wa 11 mwaka 2024, na baada ya harusi alitafuta gari ya kuwarejesha ndugu zake na wageni wengine Moshi mkoani Kilimanjaro. Aidha, ushahidi mwingine uliopatikana ni kwamba wakati wa maandalizi aliazima gari kutoka kwa jamaa yake ili amsaidie katika shughuli za harusi yenye nambari za usajili T642EGU aina ya Toyota Ractis, na baada ya harusi hakurejesha gari hiyo kwa mwenyewe. Badala yake tarehe 18 mwezi wa 11 2024, ambayo inadaiwa alikuwa anafuatiliwa na gari ambayo alikuwa anatilia mashaka, ndio siku hiyo hiyo aliuza gari hiyo kwa kiasi cha shilingi milioni 9, akalipwa shilingi milioni 8, ikabaki milioni 1. Taarifa iliyopo inaonyesha kuwa siku hiyo hiyo alimtumia mke wake kiasi ya fedha ili alipe madeni mengine yaliyotokana na harusi, ikiwepo Costa aliyokodisha kuwarejesha wageni wake Moshi. Gari hilo aina ya Toyota Ractis limefuatiliwa na limekamatwa. Aidha, ushahidi mwingine unaonyesha kuwa Vincent Peter Masawe anadaiwa na watu wengine wawili, mmoja kiasi cha shilingi milioni 53 na mwingine shilingi milioni 16. Ukweli wa tukio hili utafahamika muda si mrefu kama amejipoteza au la, kulingana na mtiririko wa ushahidi ulivyo, na hili linategemea na hasa tukipata ukweli kutoka kwa mke wake, kwani inadaiwa anao ufahamu mkubwa wa jambo hili. Mwisho, umma utajulishwa taarifa zilizo sahihi kuhusu Peter Vincent Masawe. Na huo ndio mwisho wa kumnukuu David Misime. Nikukumbushe tu kwamba taarifa hii ya Kamanda Misime inakuja kufuatia taarifa mbalimbali ambazo zimekuwa zikichapishwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na kupotea kwa Masawe, ambapo hata taarifa ambayo polisi wameweka pembeni yake wameambatanisha na taarifa ambayo imewekwa na Chadema in Blood yenye picha ya Masawe na ikieleza kupotea kwake. Lakini hata ukiingia kwenye ukurasa wa X kwenye mtandao wa X zamani Twitter, kwenye ukurasa wa meya wa zamani wa Ubungo Boniface Jacob ameweka picha ya Masawe na kuandika bwana harusi alivyotekwa na kupotea Kigamboni, Dar es Salaam. Jina Vincent Peter Masawe, umri miaka 36, kazi dalali wa magari, ni mkazi wa Kigamboni, mtaa wa Ungindoni. Amepotea tangu tarehe 20 Novemba 2024 akiwa ametoka kuoa katika ukumbi wa Golden Jubilee uliopo Mbezi Beach siku mbili kabla ya kutekwa. Alipokuwa honeymoon alitoka mara moja kwenda kutafuta gari Costa ya kurudisha wazee na wakwe zake mkoani Kilimanjaro. Baada ya harusi, muda mfupi akiwa mtaani anatafuta gari, alipiga simu kwa mke wake bi harusi na rafiki yake Victor kwa namba ya simu 0682762979 kuwa alikuwa anafuatiliwa nyuma yake na gari aina ya Land Cruiser Hardtop, huku yeye akiwa anaendesha gari yenye nambari T642 EGU. Baada ya kupiga simu hizo mbili za mke na rafiki yake, alipotea yeye na gari lake siku hiyo. Ndugu zake waliripoti polisi na kupewa RB namba KGM RB 3707 mkwaju 204 na wamejaribu 2024 wamejaribu kumtafuta vituo vyote vya polisi, hajapatikana. Wametafuta hospitali zote pamoja na vyumba vya kuhifadhia maiti, lakini hajapatikana. Mtu mwenye mawasiliano ampigie mke wake kwa nambari 0673300481. Hiyo ndio taarifa ambayo imewekwa na Boniface Jacob. Mimi ni Bakari Chijumba. Tunaendelea kufuatilia kwa ukaribu kabisa kuhusiana na sakata hili na tutakufahamisha kile ambacho kinajiri.